Kuna muda unaweza kuwa unaendelea tu na shughuli zako za kawaida, halafu ghafla unahisi kitu cha ajabu. From nowhere unamkumbuka mtu bila sababu. Moyo wako unahisi kama kuna nguvu inakuunganisha na mtu fulani. Halafu ghafla unahisi kama kuna mtu anakuwaza sana. Hii hali huwa inatokea automatically. Huyo mtu hujaona picha yake, hujaona kitu chake chochote ambacho kinakukumbusha kuhusu yeye, lakini ghafla anakujia kichwani mwako. Watu wengi huwa wanafikiri kwamba haya ni mawazo ya kawaida tu, lakini katika ulimwengu wa kiroho, mawazo ya binadamu huwa ni nishati. Kila kitu kinachotokea ndani yako na nje yako huwa ni nishati, na nishati hiyo inaweza kusafiri. Kama kuna mtu anakuwaza sana somewhere, haijalishi yupo karibu au yuko mbali, wakati mwingine roho yako inaweza kuhisi hiyo nishati. Yaani wewe unao uwezo wa kusense kwamba somewhere kuna mtu ananiwaza, kuna mtu ananifikiria au ananiongelea. Sasa leo nataka nikuoneshe dalili ambazo zinaweza kuonyesha kwamba kuna mtu anakuwaza sana, na dalili hizi ni za kiroho. Sio kila mtu anao uwezo wa kuzielewa dalili hizi, bali ni kwa wale ambao wapo tayari kujifunza na wapo tayari kusikiliza. Kama wewe ambaye umechagua kusikiliza na kutazama video hii, tambua kwamba haujaja hapa kwa bahati mbaya. Kuna kitu ndani yako kinataka kuamka. Kuna kitu ndani yako kinataka kusikiliza na kujifunza. Tafadhali sana usiondoke. Leo universe inataka kuzungumza na wewe. Unaweza kuwa unafanya kitu cha kawaida kabisa. Kwa mfano, labda unatembea au unafanya kazi, halafu ghafla jina au sura ya mtu fulani inaingia akilini mwako. Hii sio kumbukumbu ya kawaida. Huwa inakuja ghafla sana, haihusiani na kitu chochote, haihusiani na kitu unachokifanya. Katika spiritual belief, hii inaweza kuwa ni ishara ya kwamba mawazo ya mtu huyo yanaelekezwa kwako. Yaani mtu anapokuwaza wewe, kunakuwa na connection isiyoonekana inatengenezwa kati yenu ninyi wawili. Kwa hiyo dalili ya kwanza kabisa itakayokujulisha kwamba kuna mtu anakuwaza, kuna sehemu fulani mtu anakuwaza au anakuzungumzia, ni kumkumbuka mtu ghafla bila sababu. Ukiona mtu anakujia kichwani bila sababu, hujamuongelea wala hujaona picha yake, tambua kwamba hiyo ni ishara mawazo ya huyo mtu yanaelekezwa kwako. Na dalili ya pili, unamuota huyo mtu mara kwa mara. Kuota huwa sio kitu cha kawaida. Siku zote huwa ninawaambia, kamwe usipuuzie ndoto unazoziota. Ndoto ni moja ya njia ambazo roho inapokea nishati. Unapolala mwili wako unapumzika, lakini roho inakuwa active. Roho yako inakuwa kazini. Kama utajikuta unaanza kumuota mtu fulani mara nyingi bila sababu ya msingi, hujamuwaza huyo mtu, hujaona kitu chake chochote, hiyo ni ishara ya energy connection. Mtu huyo inawezekana anakuwaza sana na akili yako ya ndani inaipokea hiyo nishati. Kwa hiyo ndoto ni dalili mojawapo kwamba mtu fulani anakuwaza. Sio wewe unamuwaza, bali huyo uliyemuota yeye ndiye anakuwaza. Na hasa kama hiyo ndoto haihusiani na mawazo yako, yaani wewe hujamuwaza huyo mtu, lakini amekujia ndotoni. Dalili ya tatu ni kupata hisia kali ghafla bila sababu ya msingi. Unaweza kuwa upo na mambo yako, unaendelea na shughuli zako za kawaida tu, halafu ghafla unahisi furaha au unahisi huzuni kidogo au unajisikia kukosa raha, yaani ghafla unakosa amani ndani yako. Lakini ukijiuliza kwa nini nakosa raha, hupati jibu. Hakuna kitu chochote kinachohusiana na wewe kukosa raha, lakini unapata hiyo hisia na zinakuwa ni hisia zenye nguvu sana. Sasa hii ni ishara kwamba kuna reflection ya energy ya mtu anayekuwaza. Haijalishi anakuwaza kwa mazuri au mabaya, bali ni ishara huyo mtu anakuwaza kwa namna moja ama nyingine. Ishara nyingine, utaanza kuona vitu vinavyokukumbusha mtu huyo. Unaweza ghafla kusikia jina lake, aidha kwenye TV, kwenye redio au mtu tu anaongea huko, lakini ghafla unasikia jina la mtu ambaye anahusiana na wewe.
Au ukaona mtu anayefanana na yeye alafu akakuremind, yani huyo mtu akakukumbusha huyo mtu, au kuona vitu vinavyokukumbusha yeye. Na hii inakuwa ni ishara inayojirudia rudia mara kwa mara, yaani inakuwa ni kitu ambacho sio cha kawaida, ni kama universe inakukumbusha mara kwa mara kuhusiana na huyu mtu. Sasa katika spirituality hii huwa inaitwa synchronicity, yaani unakutana na mambo ambayo hayahusiani, lakini hayo mambo yote yanakukumbusha kitu kimoja. Sio, tunaelewana? Ni kama universe inakuonyesha connection iliyopo, kwamba kuna nguvu fulani inajaribu kuconnect na wewe. Kwa hiyo basi, kama wewe ni mtu ambaye upo makini, ni mtu ambaye unapenda kufuatilia ishara, utaweza kuigundua hii ishara na utatambua kwamba somewhere kuna mtu anakuwaza, na huyo mtu ambaye unaonyeshwa picha yake au jina lake ndiye hasa muhusika, ndiye mtu ambaye anakuwaza. Dalili nyingine, utajikuta ghafla unapata hamu ya kuwasiliana na yeye. Yaani from nowhere unajisikia ngoja nimpigie mtu fulani. Bila sababu yoyote unajikuta unataka kumpigia mtu simu au kumtumia message. Hii intuition huwa inatokea pale ambapo energy ya watu wawili inaunganishwa. Ukijikuta unapata hamu sana ya kutaka kumpigia mtu bila sababu ya msingi, tambua kwamba kuna kitu kinaendelea. Hakuna kitu kinachotokea hapa duniani bila sababu maalum. Hakuna kitu kinachotokea kibahati nasibu. Kila jambo unaloliona limepangiliwa. Universe huwa inapangilia mambo yake kwa sababu maalum. Kwa hiyo hiyo hamu au hilo hitaji la kutaka kumpigia mtu au kumtumia message, huwa kuna nishati fulani inatokea. Huwa kuna energy ya watu wawili inaunganishwa. Inawezekana huyo mtu anakuwaza sana, au huyo mtu kuna kitu fulani kimetokea, amepatwa na changamoto. Kwa hiyo amekuwaza wewe kwa kuhisi kwamba wewe unaweza kuwa ni msaada kwake. Kwa hiyo ukipatwa na hiyo hamu ya kumpigia mtu simu au kumtumia message, usiairishe. Fanya hivyo mara moja, halafu utaona jinsi ambavyo ulimwengu unafanya kazi kwa namna za ajabu sana. Dalili nyingine utaiona kwa kupitia intuition yako. Siku zote huwa ninawaambia intuition au sauti yako ya ndani ndio kila kitu, ndio mwongozo wako unaotakiwa kuuamini namba moja. Intuition huwa ni sauti ya ndani ambayo mara nyingi huwa sahihi. Mara nyingi intuition huwa haikosei. Kama ndani yako kuna hisia kwamba mtu fulani anakuwaza sana, basi usiipuuze hii hisia. Mara nyingi huwa ni sahihi, huwa ni perfect kabisa. Wakati mwingine intuition inaweza kuona kitu ambacho akili ya kawaida haioni. Kwa hiyo kama ndani yako unapata hisia kwamba kuna mtu fulani ananiwaza, basi amini hivyo, na mara nyingi huwa inakuwa ni sahihi. Dalili nyingine ni kuhisi uwepo wa mtu fulani hata akiwa mbali, yaani unahisi presence yake mahali hapo. Unaweza kuhisi kama mtu huyo yupo karibu na wewe au anakutazama. Hii sio kwa macho, lakini ni kwa hisia. Sasa hii huwa ni ishara kwamba kuna emotional au spiritual bond kati yenu, na hii inatokana na kwamba huyo mtu kwa wakati huo anakuwaza au anakutamka, anakutaja mdomoni mwake. Dalili nyingine, unakuwa unahisi energy connection ambayo haikatiki. Yaani unahisi kuna muunganiko fulani kati yenu ambao haukatiki. Hii mara nyingi huwa inatokea kati ya watu wawili ambao wanapendana sana lakini wako mbali. Hata kama mmekuwa mbali kwa muda mrefu, bado huwa kuna hisia kwamba connection ipo. Kuna watu ambao hata baada ya miaka mingi bado wanahisi nguvu ya connection. Na hii huwa ni ishara mojawapo ya kuonesha kwamba ninyi wawili bado mna connection. Nyinyi wawili bado mnapendana. Sasa ukija katika ulimwengu wa kiroho, hii inaweza kuwa ni ishara kwamba mawazo ya watu hawa wawili bado yanagusana. Yaani kila mtu bado anamuwaza mwenzie. Hii ni ishara kuu sana. Kama mahusiano yenu yamevunjika, huwa hakuna connection kabisa. Yaani hauta feel chochote kati yenu. Lakini kama utahisi kuna connection inawaunganisha, hii ni ishara kwamba nyinyi wote wawili bado mnawazana. Yaani ile connection bado ipo. Baada ya kuona dalili hizi, unaweza kuwa unajiuliza, Nini natakiwa kufanya? Naomba unisikilize kwa makini sana, kwa sababu hapa ndipo mahali pa kuungana na nguvu za universe ili uweze kufanya maamuzi sahihi na pia wewe mwenyewe uweze kubaki mahali salama. Kitu cha kwanza kabisa, tulia na usikilize intuition yako. Sauti yako ya ndani ndio kila kitu kabla ya kusikiliza sauti za nje. Kitu cha kwanza kabisa ni kutulia ndani ya nafsi yako. Usikimbilie hitimisho haraka, yaani usiconclude haraka kwa kusema kwamba fulani ananifikiria. Usianze kufikiria sana kupita kiasi. Badala yake, tulia kimya kwa dakika chache. Vuta pumzi taratibu, halafu uulize moyo wako swali rahisi sana. Je, ni ujumbe gani universe inaniletea kwa kupitia connection hii? Wasiliana na nafsi yako. Mara nyingi intuition yako ndiyo itakayokupa jibu la kwanza kabisa. Kwa hiyo kabla ya kukimbilia kwa watu, kabla ya kukimbilia si kwa wataalamu wa kiroho au sijui mshauri, anza kwanza kuisikiliza sauti yako. Iulize intuition yako, kuna ujumbe gani unapewa na universe? Jibu utakalolipata hapo ndio hilo hilo uliamini na uanze kulifanyia kazi. Na kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kulinda nishati yako ya kiroho. Hii ni muhimu sana. Sio kila mtu anayekuwaza ana energy nzuri. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, mtu anaweza akakuwaza kwa mazuri au kwa mabaya, na ndio maana unahitaji kulinda nishati yako. Unaweza kufanya mambo rahisi sana. Naomba nisikilize. Kila siku hakikisha unapata muda wa kukaa peke yako ili mwili wako uweze kujicharge, ili vibration zako ziweze kuwa juu. Na pia fanya meditation mara kwa mara ili uweze kuinua vibration zako. Na pia kaa mbali na watu wenye negative energy. Unapokaa mbali na watu wenye negative energy, pia wewe mwenyewe positive energy zinaongezeka ndani yako na vibration inakuwa ni ya hali ya juu zaidi. Kwa hiyo mambo mabaya yanakuwa hayawezi kukupata kirahisi. Hii itakuhakikishia connection yoyote inayokuja kwako haivurugi amani yako. Kwa hiyo kama mtu anakuwazia negative, anakutumia mambo mabaya ili aweze kukuathiri, hautatetereka hata kidogo. Kitu kingine unachopaswa kufanya, kama umeshahisi mtu anayekuwaza ni fulani, yani umeshapata jibu, basi tuma energy ya amani kwa mtu huyo. Katika ulimwengu wa kiroho, mawazo huwa ni nishati. Yaani kila unachokiwaza huwa kinatoa nguvu fulani. Kwa hiyo kama unahisi mtu fulani anakuwaza sana, unaweza kufanya kitu rahisi sana. Fumba macho kwa sekunde chache. Halafu mfikirie huyo mtu kwa utulivu. Halafu ndani ya moyo wako sema, nakutakia amani, nakutakia mema. Hii itatengeneza energy safi kati yenu. Hata kama huyo mtu alikuwa anakuwazia mabaya, alikuwa anakutumia energy mbaya kwa kupitia mawazo yake, basi inaenda kubadilisha mwelekeo wa kila kitu. Wewe utamtumia energy nzuri, ambapo hizo energy nzuri unazomtumia zinakwenda kubadilisha energy ya mawazo yake. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa neutralized, yani unakwenda kubalance energy. Kama kulikuwa na mawazo mabaya, basi yanakwenda kufyonzwa na mawazo mazuri. Na hivyo ndivyo ulimwengu unavyofanya kazi. Ulimwengu unafanya kazi kwa namna ya ajabu sana ambayo sisi hatuelewi na hatuoni kwa macho yetu. Na kitu kingine, pale tu unapopata ishara kwamba kuna mtu fulani anakuwaza, usikimbilie kumtafuta. Yaani kuna watu huwa hawana subira, huwa wanataka kuthibitisha kitu fulani. Yaani akishapata tu ile ishara anataka ampigie ili athibitishe, je, ni kweli alikuwa anamuwaza? Sasa naomba nikwambie kitu, ulimwengu huwa haufanyi kazi kwa staili hiyo hapo. Universe huwa inataka ujifunze kitu kwanza, subiri kwanza, angalia kama kuna ishara zaidi zinaendelea kuonekana. Wakati mwingine ukivumilia unapata ufahamu mkubwa zaidi na unapata hekima ndani yake, kwa sababu sio kila anayekuwaza anakuwaza kwa mazuri au anakuwazia mema. Kwa hiyo unapotulia unapata muda zaidi wa kuwasiliana na universe na kupewa ishara zaidi kwamba je, huyu mtu ananiwazia kwa mazuri au kwa mabaya? Je, katika mawazo haya kuna nishati gani inayotumwa kwangu? Na pia angalia ishara ambazo universe inakuletea.
Universe mara nyingi huwa inawasiliana kwa kupitia ishara, huwa haitoi sauti. Sasa baada ya kugundua hizi dalili kwamba kuna mtu anakuwaza, anza kuwa makini na mambo yanayotokea karibu na wewe. Ukiwa makini, utaweza kuona majina yanayojirudia, utaweza kupata ndoto zinazojirudia au matukio madogo ambayo yanaonekana kama coincidence, yani yanaendana na tukio lako. Na pia kwa wale ambao watapata hizi ishara kwamba kuna mtu ananiwaza sehemu fulani, lakini hujajua ni nani na unataka ujue, unaweza kuomba uongozi kutoka kwa universe. Unaweza kusema kwa utulivu ndani ya moyo wako maneno haya hapa: Universe, kama connection hii ina maana katika maisha yangu, unionyeshe kwa njia iliyo wazi. Baada ya hapo, acha mambo yatiririke kawaida, endelea na shughuli zako. Universe huwa ina njia nyingi za kujibu, kwa hiyo utaonyeshwa ishara kwa namna yoyote ile ambayo wewe utaielewa. Na kitu cha muhimu zaidi ambacho nataka ukielewe, usiruhusu mtu anayekuwaza awe chanzo cha furaha au huzuni yako. Yaani usiruhusu mtu acontrol hisia zako. Nguvu kubwa huwa iko ndani yako wewe mwenyewe. Wewe ndiye mwamuzi wa hisia zako. Connection ya kiroho inaweza kuwa ni ishara, lakini safari yako ya maisha bado ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo linda moyo wako, linda nishati yako na endelea kusonga mbele kwa utulivu. Kama umefika mpaka sehemu hii ya video, usifikiri kwamba umefika kwa bahati mbaya. Inawezekana kabisa leo uliingia YouTube kwa nia ya kutazama kitu kingine kabisa, kwa nia nyingine kabisa, lakini ukajikuta tu unakutana na video hii, ukaifungua na ukaitazama. Naomba nikwambie, kuna mwongozo wa kiroho ambao hatuuoni kwa macho. Inawezekana kuna mtu anakuwaza, inawezekana kuna energy connection ambayo bado ipo, lakini pia inawezekana universe inataka tu uanzishe safari ya kujielewa zaidi. Kitu kimoja nataka ukumbuke, wewe sio mtu wa kawaida. Ndani yako kuna intuition, kuna sauti inayokuongoza. Ndani yako kuna nguvu ya kuhisi mambo kabla hayajatokea. Na hii nguvu ipo kwa kila mtu, lakini watu wengi huwa hawaijui na huwa hawaitumii kabisa. Ndani yako kuna uwezo wa kusikia sauti ya ndani ambayo watu wengi huwa wanaita mwongozo wa kiroho. Tatizo ni kwamba katika maisha yetu haya ya kila siku, kelele za dunia huwa zinatufanya tusiisikie sauti hiyo. Huwa zinatufanya tuipuuze hii sauti. Tunakuwa busy sana, tunakuwa na mawazo mengi sana, lakini pale unapochukua muda wa kutulia, ndipo unaanza kugundua kwamba kuna hekima kubwa ndani yako, kuna uwezo mkubwa sana upo ndani yako. Na kama leo umeanza kuona dalili ambazo nimezizungumza katika video hii, usiingize hofu ndani yako. Usifikirie kwamba labda kuna kitu kibaya kinaendelea. Badala yake, chukulia kama ni fursa ya kujielewa zaidi. Maisha huwa yana connection nyingi za ajabu. Kuna watu tunaingia katika maisha yao kwa muda mfupi tu, lakini wanatuacha na somo kubwa. Na kuna wengine ambao hata wakiwa mbali na sisi, bado energy yao inaonekana kugusa maisha yetu kwa njia fulani. Lakini kuna jambo la muhimu zaidi, sio nani anakuwaza. Jambo la muhimu zaidi ni hili hapa. Je, wewe unawaza nini kuhusu maisha yako? Je, unajiona kama ni mtu wa thamani? Je, unaamini kwamba maisha yako yana kusudi? Kwa sababu ukweli ni huu hapa. Kila mtu aliyezaliwa katika dunia hii ana sababu ya kuwepo. Yaani wewe una sababu kuwepo katika dunia hii. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Na hata kama maisha yako yamekuwa na changamoto, hiyo haimaanishi kwamba safari yako imefika mwisho. Watu wengi wanaopitia maumivu, kukata tamaa au upweke, ndio mara nyingi wanaanza safari yao ya kiroho. Kwa sababu maumivu yana uwezo wa kumfanya mtu aanze kutafuta maana ya maisha. Kwa hiyo kama umewahi kuumia, kama umewahi kukataliwa, kama umewahi kuhisi hakuna anayekuelewa, nataka ujue kitu kimoja. Wewe bado ni wa thamani sana. Maisha yako bado yana maana na safari yako bado haijaisha.
Safari ndio kwanza imeanza. Wakati mwingine universe huwa inachukua muda kidogo kutuonesha njia sahihi, lakini hiyo haimaanishi kwamba wewe umeachwa. Ina maana tu kwamba kuna kitu kinatayarishwa polepole kwa ajili yako. Inawezekana ni fursa, inawezekana ni watu sahihi au hatua mpya ya maisha yako. Na wakati huo unafika, amini kwamba mbele yako kuna mambo mazuri yameandaliwa yanakusubiri. Na mara nyingi tukishayafikia hayo mambo mazuri, huwa tunageuka nyuma na kusema kwamba aha, ndio maana kuna mambo fulani yalitokea katika maisha yangu. Kwa hiyo usikate tamaa, usijidharau, usifikirie kwamba maisha yako hayana thamani. Ndani yako kuna nguvu ambayo hata wewe mwenyewe bado haujaigundua. Na kadiri unavyojifunza kusikiliza intuition yako na kuunganisha akili yako na amani ya ndani, ndivyo utakavyoanza kuona maisha yako yakibadilika polepole. Na kama unapenda zaidi kujifunza kuhusu nguvu za universe, ishara za kiroho na safari ya kujitambua, basi uko mahali sahihi, kwa sababu kwenye channel hii huwa tunazungumza mambo haya kwa kina zaidi. Kwa hiyo kama umefika mpaka hapa, asante sana kwa kuwa sehemu ya safari hii. Na kumbuka kwamba safari yako ya kiroho ndiyo inaanza. Karibu sana katika familia ya nguvu za universe. Share video hii na wale wote unaowapenda ili na wao waweze kujifunza. Na kama ulikuwa bado haujasubscribe, tafadhali sana subscribe kwa sababu yapo mengi sana unapaswa kujifunza. Asante sana kwa kunisikiliza na asante kwa kuwa mwanafamilia. Tuko pamoja.